Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. Thank you so much for those who have subscribed to my YouTube channel. I'm so happy for you guys. I really appreciate you for that. Na nataka tuanze kwanza kwa kumshukuru Mungu sababu maandiko inatuambia kukiwa kuzuri ama kubaya, we start by thanking God. Sababu Mungu anapenda sana shukrani, Mungu anapenda sana kuambiwa asanti. Na wakati umemshukuru Mungu ndiye anawezanga kutimiza hacha chenye unaenda kumwambia. And guys, we know what is happening. Tunajua that Annita Dave ameweza kupotea. Annita Dave is nowhere to be found. Na kama venye tulisikia Nguku Wanguli alisema atamchukua ampeane kwa huyo mganga walikuwa na yeye hapo na wampeleke Migingo. So guys, we know that ako na Nguku Wanguli. Hivyo ndivyo tunajua. Na Nguku Wanguli ni binadamu tu, ni vyenye yeye ni king wa mashetani. Ni vyenye yeye ni king kwa ile kazi yenye anafanya, ni mkubwa wa hao wenye tuliona akiwa na wao. That why wanamsikiza sana. Kama vile hata sisi Mungu, God is our king and that why we have to listen to God. So guys, si hatutalia na hatutasema na hatutamtusi Mungu. Let me say that. Kitu ya kwanza, so many people wana blame Senior Dave that Senior Dave hakuweza kwenda Kisumu. Na this is not the time to blame Senior Dave. This is not the time to cry. This is not the time to start blaming God. This is the time to tell God to protect Annita Dave mahali popote alipo, sababu Annita Dave ni venye ameweza kuimbiwa na shetani, lakini Mungu na yeye amepeana ruhusa. Ni wamjaribu Senior Dave, ni wafanye chochote chenye wanaweza fanya, lakini wasiguze roho yake, lakini wasiguze the roho ya Annita Dave. Wanaweza mchukua wampeleke kwa maji mahali wamempeleka, wanaweza mpeleka wampeleke kwa territory zao, lakini because we believe in God, we know that mahali yako Annita Dave is protected. Mahali hako tunajua hakuna kitu ambacho watamfanyia. Hakuna kumguza, wamemweka tu pale watese Anita, watese Senior Dave. And guys, let me tell you one thing. Shetani anakuanga na wivu mwingi sana. Kitu ya kwanza, from the word go, Nguku Wanguli amekuwa akiangalia Senior Dave vizuri sana, na watu ambao wanaangalia Senior Dave wanaona Senior Dave akiwa na pesa mingi sana, wanaona Senior Dave akiwa na mali, wanaona Senior Dave akiwa mtu mwenye amekaa klasi ya juu sana. But what I know guys, hatutasema, hatutamlaumu sababu ya kutoenda Kisumu, hatutamlaumu sababu ya ile pesa, na hakuna wa kulaumiwa, lakini tunafaa tumuombe Mungu sana kwa ajili ya Senior Dave, sababu wakati Senior Dave aliambiwa mambo na hii pesa, aliambiwa anafaa kupeleka hii 200 kanisani, na alikuwa amepewa only 6 hours. Na hii 6 hours ujue hakuwa na hiyo pesa, na alikuwa anafaa kutoka Mombasa hadi Nairobi akajue mahali hiyo pesa itapatikana. Na kutoka Mombasa to Nairobi ni 8 hours, already 6 hours zimeisha, si ndio guys? So already 6 hours zimeisha na bado hajapata pesa. So it had to take time ya Senior Dave aweze kutafuta hizi pesa na aweze kuzipata. Lakini wakati Senior Dave alikuwa anapewa masharti, aliambiwa that hii pesa inafaa kupelekwa kanisani, lakini hakuambiwa kuwa itapelekwa kanisani iombewe, arudi nayo apelekee Nguku Wanguli ama kutaenda aje. And that question niliuliza nikasema, juu ameambiwa apeleke kanisani, hii pesa ni pastor anafaa kuipeana kwa Nguku Wanguli ama ni Senior Dave? Hapo hakuna mtu mwenye alielewa. So it is not time to blame Senior Dave. Kitu ingine, alikuwa ameambiwa aende Kisumu.
Akakuja akaambiwa asiende Kisumu. So many people, naona watu wengi wanasema, oh, Pastor Elijah haliweza kumconfuse Senior Dave. Sio Pastor Elijah, ni shetani akiwa kazi. Shetani wakati yako kazi na ukuwe you are not strong. Sababu me guys, I know Senior Dave is not strong in prayers. Hiyo siku, sorry guys, hiyo siku Nguku Wangule alikuwa hapo na akaongea mambo na Anita Dave, na tukaona director yake akishukiwa na ile sauti na akasema, nilichat Senior Dave na nikamwambia kesha kwa maombi, leo sio siku ya kulala, leo ni siku ya kukesha kwa maombi, which I don't know kama iliweza kufanyika guys, but this is not the time to blame him. This is the time kumuita Mungu. This is the time kumulilia Mungu just to protect Anita Dave na to protect the family of Senior Dave, sababu familia ya Senior Dave iko katika hatari, iko hatarini sana, na iko hatarini sababu maadui wamehapa, maadui wako na wivu, maadui wanaangalia venye wanaweza mumaliza, lakini kama Mungu wetu hajapeana ruhusa, hakuna cha kufanya, hakuna venye watammaliza. Guys, today when I was figuring out about what is happening to Senior Dave and Anita Dave and the family, I remembered about mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Ayubu alijaribiwa sana. Ayubu alijaribiwa na kila kitu chake. Ayubu alijaribiwa na mali yake, sababu maadui walikuwa wanaangalia, wanaona kubarikiwa kwa Ayubu. Ayubu tunajua ni mtu ambaye alikuwa na mifugo mingi sana, alikuwa na watoto wazuri. Na Ayubu sababu alikuwa amemwamini Mungu sana, alikuwa na make sure every time watoto wake wakiitana party, kuna sadaka atamtolea Mungu ya kujaribu kumuonyesha Mungu that amerepent if kama kwa ile party watoto wake waliweza kutenda dhambi ama kumdhihaki Mungu. Hivyo ndivyo Ayubu alikuwa anafanya. Lakini kutokana na hiyo yote, kutokana na kule Ayubu kumwamini Mungu sana, kutokana na kule Ayubu hakuwa anataka kwenda kando na mapenzi ya Mungu, bado alijaribiwa na shetani. Shetani hakusema ati sababu unamwamini Mungu sana hatutakujaribu. Bado alijaribiwa. Na tunamuona shetani hadi akienda kuomba ruhusa kwa Mungu, anasema huyo ambaye unasema anakuamini sana, nipe dakika moja tu nishuke kule duniani niende nifanye kitu, uone atakuja kukuacha ama kwenda kando na mapenzi yako mbele ya macho yako. Hivyo ndivyo shetani alisema, na Mungu akamwambia ni sawa, enda ufanye venye unataka kufanya, lakini usiguze roho yake. Usiguze roho yake. So Senior Dave utajaribiwa sana sababu maadui wako, na hakuna Mungu hawezi akakuachilia, hawezi akakupima na kipimo ambacho anaangalia anaona wewe hautaweza. Mungu anapimanga mtu kulingana na ile anajua utaipigana na utaweza. Anita Dave amepitia mengi sababu ya hii kazi yako. Pia wewe umepitia mengi sababu ya kusaidia watu. Mtoto wako pia ameanza kuguzwa na ni sababu ya hii kazi yako, sababu maadui wametangaza wanataka kupigana vita na wewe. So it's your time now, Senior Dave, to call upon God. Sababu maadui wakati wanakujanga kuattack mtu, kama sasa wale wenye wanakuattack ni wachawi. So this is another kingdom. This is another, the evil kingdom. This is the demonic satanic kingdom. So ndio inakujaribu sababu inaona that wewe unasimama na mambo ya Mungu. So these are two different kingdoms zenye zinapigana. Na wakati the satanic kingdom inakuanga ikipigana na watu wa Mungu, wakati wanakuja kukuattack wanasemanga Mungu wako hawezi akakusaidia. Wanasemanga acha tufanye hivi sababu huyu tunajua Mungu wake hawezi akamsaidia. Lakini na yeye Mungu anatuambia kuwa hatawahi tuacha. Hata wakati tutakuwa tunaangalia tunaona we have been left in a thin hair, hapo ndipo Mungu na yeye Anatutumanianga. Mungu anaweza kosa kufika, lakini atatumana. So what we need is only to tell God. And for me, I believe that this one is coming to the head. Hii ni majaribu tu, na hii majaribu ni ya kukumake ukuwe strong. Hapa hatuta kublame juu au kwenda Kisumu, hatuta kublame pesa imeimbiwa, hatuta kublame that haukufuata masharti. This is not the time of masharti. This is not the time of kukublame au kwenda Kisumu, sababu ilipita na haiwezi rudiwa. Hiyo ni kitu ilipita na haiwezi ikarudiwa, na ni majaribu tu. It was just but a devil confusion, sababu shetani yako kazi. That why Senior Dave, unaona mafans wako wengi sana wanasema, "Senior Dave, you should be prayerful. Senior Dave, kama huwezi omba, unafaa kukua karibu na mtu mwenye anaomba sana, so that wakati wewe unashindwa kuomba, yule mtu ataweza kukushikilia na maombi." And that why, guys, I always tell people it's good to have a prayerful friend. It's good to have a prayer partner. Juu wakati wewe umelemewa, yeye ataweza kusimama na wewe. So guys, it's time for us. Saa hii Senior Dave ako so much weak. Tunaona hadi zile vitu zenye anapost, ako na depression. Zile vitu zenye anapost hazileti, zile message zenye anapost ni kuonyeshana huyo mtu anaangalia anaona ako mwisho. Huyo mtu anaangalia anaona hana mahali pengine, akili yake tu imechanganywa sababu bibi yake ameenda. But let me tell you, ukifuata bibi yako bila kuomba, kuna kitu inaweza ikamfanyikia. Lakini throughout ukipigana vita yako, hata kama uko kwa zile harakati zako, go calling God, go telling God what you want. Achilia ANNITA DAVE kwa Mungu. This is just a human being. Nguku Wangule is just a human being, na hakuna kitu anaweza kifanya, hakuna. Watu wengi wanasema Nguku Wangule auawe, watu wengi wanasema amaliziwe. Nguku Wangule alisema mkimumaliza, not unless mumalize maji. Guys, kuna nguvu zinakaanga kwa maji, kuna nguvu zenye zinakuanga kwa maji, na ndio unaonanga maji haiwezi beba maiti, sababu pia iko na nguvu. Maji haiwezi beba maiti sababu iko na nguvu zake. So Nguku Wangule wenye walikuwa wanasema wamemmaliza spiritually, wangemmaliza spiritually na wamalize physical, lakini wao walimaliza spiritually, wakasahau kuwa this is spiritual things zenye ana work nazo, bado atatoka huko na aziendee juu kuna watu waliumbiwa ubaya. There is that person who was created to do bad, hawezi mgeuza. Kuna mtu hawezi, kuna mtu ako kwa hii dunia hadi Mungu ashuke, ni venye atamchukua mrushe kwa shetani, sababu hawezi okoka. Hawa ni akina Nguku Wangule, na hadi maandiko imesema mchawi akishikwa achapwe mpaka auawe. Ana maana, sababu kazi yake ni kuharibu watu wa Mungu, kuimba watu wa Mungu, kuchanganya watu wa Mungu, kuharibu. Kazi ya shetani ni kuharibu. Na mkumbuke hata shetani alikuwa mtumishi wa Mungu. Mkumbuke hata shetani alikuwa anaendanisha na Mungu. And today he is the devil. So guys, it's not time to blame Senior Dave. It's time to pray for Senior Dave and the family. Na at the Senior Dave, kitu ingine naweza nikakwambia, there is a power of disconnection. You have to disconnect yourself with those mambo ya uchawi. Bado hujawahi jua kujidisconnect. Hujawahi jua to disconnect yourself kwa hii uchawi. Kupeana 200, 200,000, that is not disconnecting yourself. Sababu after umepeana ile, nilisema after umepeana ile 200, bado wataona kuna pesa, watakuja na kitu ingine. Na ndio hiyo sasa imeanza kukuja. 200 is not the way of disconnecting yourself to this uchawi. There is a ways which you can disconnect yourself with. Kuna mambo unafaa kufanya, sababu I said from there before, hii ofisi yako kuna altars of those uchawi, na iliingia hapo kutoka ile ulianza kuwork na akina Andolo, ulianza kuwork na akina Nguku Wangule, walianza kukuja kwa ofisi yako, Walikuja wakapanda mbegu yao hapo. Hiyo mbegu ndio inachimbuka kila siku. And there is a way you can disconnect yourself with these powers. These are evil powers. Na zinaweza zikakupeleka mahali pabaya sana. Disconnect yourself. Katanisha ofisi yako na hizo vitu. And you will see, utaona Mungu akikutendea. Guys, tuendelee kumwombea, tumuombee sana. Ndio tuone at least kama ataweza kushinda hii vita. Hii vita ni kali, si rahisi venye tunafikiria. Si vita rahisi venye tunafikiria. Hii ni vita kali na iko na uchungu na inaumiza roho yake. Lakini juu tunajua Mungu ako pamoja na wewe. Tunajua mpigani wa vita zetu ni Mungu. Tunajua mwenye anaweza akatupigania vita tukashinda ni Mungu. Hata wakisema Mungu wako wako wapi, waambie Mungu wako ako hai, na unangoja uone mkono wake. Mahali umetoka sio hapa, na sio wewe umejitoa. Zile vita umepigana sio rahisi, na sio wewe umejipigania, ni Mungu. Na Mungu pia saa hii atakupigania, sababu tunajua ushindi wetu wote unatokanga kwa Mungu. Sisi hatuna nguvu, lakini Yesu mwana wa Mungu atakupigania vita, atakutumania wa kukusaidia kupigana hii vita. Watajaribu kukurusha mawe, watajaribu kukupiga vita, lakini hawataweza. Na wewe ni lazima utembee na Mungu, usitembee peke yako. Watu wanaweza wakakuacha, marafiki wanaweza wakakuacha, mtu yoyote yule anaweza akakuacha, lakini Mungu hatawahi kuacha. Senior Dave, Mungu hatawahi kuacha. Mungu hatawahi kuacha. Wewe just fanya chenye unafanya, na chenye unafanya kama unajua kinamfurahisha Mungu, kifanye kwa bidii ndio uweze kumfurahisha Mungu na si kufurahisha binadamu, sababu binadamu hatawahi furahi sababu ya chenye unafanya. So Mungu wako atakupigania. Tutazidi kukuombea, kukukumbuka kwa maombi, juu tunajua kuna Mungu anayetenda, kuna Mungu anayepigana vita. So vita sio yako, ni ya Mungu. Wewe hautaweza. Thank you guys. Tupatane kwa the next video.